Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu,
Hapa Kitama TV
biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii kwa fadhila zake Allah subhanahu wa taala tutatoa historia juu ya ujio wa Ramadhani. Mwanzo kabisa, hukumu gani iliwekwa na ikabadilishwa kwa fadhila za neema ya Uislamu katika kuwafanyia Waislamu kheri zake Allah, kuwakunjulia rehema zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, baada ya Ramadhani kufaradhishwa, Bwana Mtume Muhammad akiwa Madina na masahaba zake, ikateremka aya isemayo ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa ibada ya saum, mufunge kama vile walivyokafaradhishiwa umma zilizotangulia, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Kumbe ibada ya saum imewalenga waumini wa dini ya Kiislamu, na kusudio lake Allah tabaraka wa taala awainue daraja kutoka katika uumini wafikie kuwa wacha Mungu, ili wafike katika rehema za Allah alizoziandaa huko akhera. Sasa ule mwaka baada ya Ramadhani kufaradhishwa, kulitoka amri ya kwamba masahaba kwa ujumla wao wanaelekezwa kwamba hawana ruhusa kuchanganyika na wake zao kupitia jimai baada ya kulala usingizi japo kwa kipande kichache. Basi jambo hili likawa gumu kwa masahaba, kwa maana ruhusa iliyokuwepo kipindi hicho ndani ya Ramadhani, mtu anaruhusiwa kukutana na mkewe kufanya jimai baada ya magharibi, lakini si ruhusa baada ya yule mtu kulala usingizi japo kwa kitambo kichache, akalala usingizi, anapoamka si ruhusa kuchanganyika na mkewe katika tendo la ndoa. Jambo hili likawa zito kwa masahaba baadhi. Jambo hili kwa wale masahaba wengine halikuwasumbua. Lakini pamoja na hayo yote, kama unavyotambua binadamu katika kuumbwa, kila mmoja ana maumbile tofauti. Kuna wanaume arrijalu, wale wao wana nguvu za kutosha kabisa katika tendo la ndoa. Wao jambo hili kwao lilikuwa zito na ni gumu. Kwa hiyo baadhi yao walifikia kuhama majumbani kwao kwenda viungani, mashambani kwenda kukaa, wanasubiria Ramadhani iishe warudi wakachanganyiki na wake zao. Na baadhi ya masahaba walibaki pale pale mjini Madina wakifunga Ramadhani na huku wakiishi na wake zao. Kuna baadhi walimudu hii amri, ilikuwa wanachanganyika na wake zao baada ya magharibi, na baada ya kulala usingizi mmoja hawakuweza kuchanganyika nao tena. Lakini hata hivyo, pamoja na kuwa fursa hii waliiweza kuimudu, nyoyoni mwao ilikuwa wakinung'unika juu ya jambo hili, na wengine walikuwa watukutu. Jambo la utukutu tangu zamani liliwepo. Wapo masahaba ambayo ilikuwa wametii hii amri, wanafanya tendo la ndoa baada ya magharibi na baada ya kulala usingizi, wakiamka wakajikuta wana matamanio, basi ilikuwa wanafanya tendo la ndoa na wake zao, hali wakiona kwamba kuna kuwaje, wanawake ni halali yetu na sisi hili jambo kwetu limekuwa zito, basi ikawa wanaingiza usanii usanii vile, analala anaamka usiku anamwingilia mkewe.
Basi jambo hili Allah tabaraka wa taala akaliona kwa mgawanyiko wa mafungo matatu. Kuna walioacha moja kwa moja wakaenda kukaa mashambani. Kuna ambao wakiitumia hii ruhusa kwa kile kipindi ambacho wameruhusiwa, ikawa kipindi kilichokatazika wanaachia, na kuna wengine ambao wao kipindi cha ruhusa wakishughulika na kile kipindi ambacho wamekatazwa wakishughulika. Akaona hili jambo Allah kwa kuwa ana hikima nyingi juu ya viumbe wake na ana huruma, akaamua kubadilisha huu mfumo, akateremsha aya ndani ya sura al-Baqara aya nambari 187. Qala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, kuanzia leo enyi Waislamu mmehalalishiwa nyinyi usiku wa swaumu, usiku ule wa kuamkia asubuhi yake kufunga, mmehalalishiwa nyinyi kuchanganyikana na weke zenu. Hunna libasu lakum, kwani hawa wanawake kwenu nyinyi wanaume ni sawasawa na nguo iliyokugandeni. Wa antum libasu lahunna, na nyinyi kwa wao wanawake ni sawa na vazi ambalo limekugandeni. Kwasi kutokana na hilo basi, alima Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameshajua Mungu, alishajua Mungu kwa ile amri alokaiweka kwamba nyinyi musifanye tendo la ndoa baada ya usingizi, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, ilikuwa kwa hakika nyinyi masahaba jambo hili kwenu ilikuwa linakutieni manung'uniko, ilikuwa jambo hili kwenu nyinyi linakunung'unisheni sana, kwa maana hamukuridhika nalo. Basi Allah hilo alishaliona, fataba alaikum, basi toba yenu imekubalika juu ya Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Waafa ankum, na msamaha ni wenu, kwa maana nyinyi mmekwisha samehewa. Yaani wanayesamehewa ni wale ambao ilikuwa baada ya usiku kulala usingizi mmoja, wakilifanya hili tendo wakati ruhusa imekatazwa. Allah tabaraka wa taala anawadhihirisha Waislamu kwamba toba yenu imekubalika na nyinyi mmesamehewa kutokana na nini? Kile kitendo cha kuvunja nini kanuni ambayo mliwekewa, na kule kutambua kwake Allah kwamba ilikuwa mnazihini nafsi zenu. Falana bashiruhunna, kuanzia hivi sasa inapotoka hii ruhusa, inapotoka hii amri, changanyikana na wake zenu hali ya kuwa ni wenye kuingiliana, ili halina tatizo kuanzia hivi leo. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, natakeni yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuandikieni. Kwa maana kuanzia hivi sasa mtu asitengeneze usanii tena kwamba mimi kuwa nilihamia shamba, ruhusa ya kuweza kuvumilia kitambo cha kuonekana nisiingilie, simudu kitu hicho. Sasa hivi mtu asichukulie kwamba mimi nitabaki na mfumo wangu huu mpaka Ramadhani iishe. La, kwa maana hivi sasa kwa kuwa hii ruhusa imetoka, rudini mashambani kwenu mukachanganyike na wake zenu, mufanye tendo la ndoa kuanzia magharibi usiku wote, mnaruhusiwa mpaka ule muda ambao umezuiliwa mtu kula daku na jimai ikome hapo hapo. Kwa kule kusema wabtagu ma kataballahu lakum, takeni yale ambayo amekuandikieni Mola wenu, kwa maana tumikieni hiyo sheria, hiyo kanuni ambayo Mola wenu amekuandikieni kwamba amefuta ile kanuni ya kutu kuingiliana wake zenu baada ya usingizi kulala mmoja wenu. Haya basi, pamoja na hilo na jingine, wakulu washrabu hatta yatabayana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswadi min alfajri, na kuanzia sasa hivi juu ya hili ambalo mmeruhusiwa nyinyi kuchanganyika na wake zenu, kuleni hali ya daku hiyo na munywe hali ya daku hiyo mpaka utakapobainika kwenu nyinyi ule uzi mweupe. Utakapokuwa ule uzi mweupe umejitokeza hali ya kuwa uzi mweusi Umeondoka katika kutimia alfajiri sadiku. Kwa maana Mungu anatueleza tule daku, tunywe, tufanye jimai kipindi cha kiza chote. Itakapoonekana uweupe wa alfajiri umedhihiri mashariki kule na kuondoka ule uweusi wa pingapinga la usiku, ikawa alfajiri imeingia. Kuanzia kipande hicho tukome kula na kunywa na kufanya jimai, tayari wakati umeondoka wa ruhusa ya mfungaji kuchanganyika na kula na kunywa na shahawa yake, yani matamanio. Hilo ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainisha kuanzia alfajiri ya kweli imeshadhihiri, thumma atimu siyama ila laili, kuanzia alfajiri ya kweli, kisha hapo anzeni kuwa ni miongoni wa mwenye kutimiza ibada ya kufunga kwenu mpaka usiku pakikusudiwa magharibi, ili watu mfuturu. Lakini pia Allah akatuongoza akasema, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, na wala mmoja wenu katika nyinyi asiwe ni mwenye kuchanganyika na mkewe wakati yeye ametia nia kukaa itikafu msikitini. Mwenye kutia nia kukaa itikafu msikitini, kipande kile ambacho ametundika itikafu yake, haruhusiwi yeye kwenda kuchanganyika na mkewe kufanya tendo la ndoa. Ndugu Waislamu, hapa kuna ibada ya watu kunuia kwenda kukaa msikitini kufanya itikafu. Itikafu unakusudia kwenda kukaa msikitini, kama ni lisali moja utanuia na kwenda kukaa msikitini itikafu muda wa saa 1. Kama ni kuanzia saa 6 kamili ukatundika nitakaa itikafu mpaka nikisali dhuhuri tu naondoka. Kipande cha lisali moja hili, utakapoingia msikitini baada ya udhu wako ukauamkia msikiti, basi utakaa mahala utashughulika na mambo ya kiibada, miongoni mwa kusoma Qur'ani kwa wingi, kumswalia Mtume kwa wingi, kufanya adhikari mbalimbali kwa wingi. Hizi amali ndizo ambazo anazotakiwa achanganyike nazo mu'takifi akiwa ndani ya msikiti amekaa itikafu. Ni ibada kubwa, ni mzito, ambayo inatakiwa mtu ajikinge na haya ambayo Allah anampa maelekezo. Allah anasema tilka hududullah, haya yote mnayoelezwa ndiyo mipaka ya Allah tabaraka wa taala, fala takrabuha, wala msiikaribie. Mtakapoikaribia itakuwa mmefanya makosa na mtapata dhambi. Kadhalika yubayinu Allah, hivi ndivyo anavyobainisha aya zake Mwenyezi Mungu linnasi, kwa watu. Hivi ndivyo anavyobainisha maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, la'allahum yattakun, ili wapate kupanda daraja kuwa wao miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu Muislamu unayefuata kipindi chetu hapa KITAMA TV, itikafu kama nilivyozungumza ni mtu kunuia kwenda kukaa msikitini kwa kitambo ambacho atakuwa amekitundika, iwe mchana iwe usiku. Mtume Muhammad rehema ziwe juu yake, ilikuwa kwa yale masiku 20 kuanzia mwezi mosi hadi mwezi 19 akikaa itikafu kwa vipande vipande anavyokuwa ameamua kukaa itikafu. Lakini ilipokuwa inafikia mwezi 20, ule usiku wa kuamkia mwezi 21, Mtume akiuhuisha ule usiku mzima kwa kufanya itikafu, na ilikuwa akitia nia kukaa itikafu msikitini muda wa siku 10 kuanzia mwezi 21 mpaka unaandama mwezi. Ndani ya masiku haya ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kutoka nje bila dharura, hakuwa mwenye kupita masokoni wala maeneo mengine, akidumu msikitini usiku na mchana akiwa ndani ya nini, itikafu. Na ikawa inafikia wake zake wanamtembelea kuja kumjulia hali na kufahamu ana shida gani katika zinazohusiana na kimaisha. Basi huo ilikuwa anatembelea, anaongea nao hali ya kuwa wameelekezana macho katika dirisha tu. Mpaka kuna riwaya inasimulia mke mmoja radhiallahu anha alifika mbele ya Mtume usiku kuja kumwangalia, kumkagua na kumwelewa ana tatizo gani miongoni mwa mambo ya kimaisha. Basi alibeba cha